Na pia vile vile ndani ya mwezi wa Ramadhani panakuwaga pako zile khuruj za wanawake, wanatokaga majumbani kwao wanakuja kuswali tarawehe msikitini, sijui nini, watu wanakuja kuswali msikitini. Hadithi ya Mtume Muhammad sallama anasema ya kwamba la tamna'u ima Allahi masajida, msiwakatazi hao vijakazi wa Allah subhanahu wa ta'ala, msiwakatazi kwenda msikitini, msiwakatazi kwenda msikitini. Lakini Mtume alisema ya kwamba wabuyutuhunna khairun lahunna, lakini majumbani kwao ni bora kwao. Bimaana sala ya mwanamke nyumbani ni bora kuliko wapi? Kuliko msikitini. Lakini sasa wakina mama wasitembelei tu hii ruhusa, hii ruhusa ina masharti yake. Wakina mama wetu wengi wanakuja kusali msikitini matarawehe, wanakuja kusali swala za Ijumaa au swala yoyote ile, kwa sababu hata zama za Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu kuna mwanamama ambaye alikuwa anaswali sala ya alfajiri na Aisha alikuwa anakuja kuisalia msikitini zama za Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, alikuwa anakuja kusalia msikitini. Kisha maswahaba wakamwambia hivi, sasa weye vipi unakuja kusalia msikitini na unajua kama Umari hapendagi hilo jambo? Na Umari ni mtu ambaye mwenye anapenda sana wanawake wa Kiislamu waweze kujihifadhi, anapenda wabaki majumbani kwao. Unaona, Umar alikuwa ni mtu wa dini kweli kweli, alikuwa anapenda wanawake wabaki majumbani. We kwa nini unakuja kusali hapa msikitini Isha na Fajiri? Ule mwanamama akamwambia hivi, sasa kama ni hivyo, ni kitu gani ambacho kimemzuia Umar kunikataza? Bi maana Umar alikuwa anamuona ule mwanamama na alikuwa hamkatazi, japokuwa hapendi, lakini alikuwa hamkatazi, alikuwa anamwacha hivyo hivyo, alikuwa hamkatazi, alikuwa anamwacha. Kisha wale maswahaba wakamjibu yule mwanamama akamwambia hivyo, Umar hakukatazi, kitu ambacho kinamziwia ni kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, msiwakatazi wanawake kwenda wapi? Msikitini. Na hii ni dalili tosha ya kwamba huyu mwanamama alikuwa anaenda msikitini, lakini alikuwa anatimiza masharti, na ndio maana Umar hakumkataza. Lakini hao wanawake wetu leo masharti hawayatimizi. Masharti ni yapi? An yakhrujna ghaira mutabarrijat, watoke hali ya kuwa wamejihifadhi, wasitoke wako uchi uchi. Leo wanawake zetu leo wanatoka wamevaa mataiti, toka amevaa kama ni joho imepigwa sirmezire, matai yote unayaona. Kama ni shepu namba 8 unaiona hiyo, unaiona kabisa shepu unaiona. Maana kuna shepu zinatofautiana. Vijana unasikia namba 8, shepu namba 8, wengine Coca-Cola, sawa, shepu hizo. Sasa mwanamama unakutana amevaa joho, ameipiga sirmezire, shepu yote inafanya nini? Inaonekana. Hii Mtume ameikataza. Kwa hiyo mwanamama ambaye unajua haujajistiri, wallahi ukitoka nyumbani ikiwa kwamba msikitini haujajistiri umekatazwa, na ndio ibada. Sasa kwenye jambo la kheri itakuwaje kwenye mambo ya kawaida? Ikiwa ndio ibada sasa umekatazwa kama haukujistiri, itakuwaje kwenye mambo ya kawaida? Tasahul. Leo tumekuwa na wanawake ambao wako na tasahul katika mambo ya dini, ile kurahisisha rahisisha, na hii inakuwa na moja ambayo inasababisha haya mambo ni wanamume. Wanamume pia wanachangia hili jambo. Wanamume wamekosa kalima katika majumba yao. Wanawake leo wamekuwa ni washefu. Niko na mwalimu wangu mmoja hivi anawaitaga wa generali, anasemaga tu wanawake wa siku hizi ni wa generali. Shekhe wangu Shekhe Baruani Kibenga pale, Allah amuhifadhi. Na ni kweli wale wa mama kilo wale ni problemi, yani ni generali kweli. Yani nyumbani akipanga amepanga, panga pangua, hakuna kugeuza. Miongoni mwa sababu leo zinawafanya wanawake leo wanakuwa vurugu vurugu, ambao ni wake za watu, wanamume pia kuna wanaume ambao wanachangia hili jambo. Tumekuwa na tasahulu sana. Hivi unadhani kama mwanamke angekuwa anajua bana, kama sitaki kufatana na dini nitaachika, anaona hapa atanyooka, atanyooka. Aja bana, mimi kama nani hapa dini, kama sifuatani na dini hapa nitaingia mtaani kama wengine wabaki wana. Wasikudanganyi, maisha ya nje ya ndoa ni mtihani. Wanawake wanayajua haya. Wanayajua kabisa, isipokuwa pako wengine wanawake ambao akili zao sijui ziko wapi. Yeye anaona kama kuachika ni kitu cha kawaida, lakini hilo ni jambo ambalo pako wenye wanajutiaga baada ya uzee wao. Ameshazeeka ndio anakuwa anajutia kwa nini aliachikaga kwa mume wake. Tayari.
Wakati umekupita, fatal awan, nyakati zimeshakupita wewe, hauna lako. Ndoa ni stara iliyokuwa kubwa sana. Mtu kama hauna ndoa ni problemi sana, ni problem. Kwa hiyo wale wakina mama, dada zetu, mama zetu kwa majumbani, muwahusie sana wao wanatoka majumbani wamejistiri vyema, kama wanakuja msikitini, na pia wasijipodoi podoi, na pia yani wasiwekiweki mambo ya maajabu ajabu. Sawa. Siku ya Laidi, siku moja ya Laidi kama ya mwaka juzi, kama ni siku gani hapa hapa, niliponea kuanguka kwenye maji, nimeshtuka hapa kwenye maji hapa, yalikuwa yako hapo. Nimemwona mwanamke amebanisha kuanzia juu mpaka chini, amebanisha shingo wazi, amepiga wanja mpaka huku. Nikamwambia, bana, unaona hii hali? Eti hey, ni hatari bana, basi tutafanya aje? Tutabakia tunanyamazia ujinga kama huu, tubakia tunanyamazia upuuzi kama huu. Kawaida. Na ndio maana wakati mwingine tutazame, kuna vitu vingine ambavyo tunavikemea kwenye jamii vitapotea kwa baadhi ya wakina mama. Kuna vitu ambavyo leo watu wameviona kuwa ni vya kawaida, kwa sababu wale ambao wana majukumu ya kusimamia hayo mambo wamekaa kimya. Hivi unadhani kwenye viwanja vya Laidi, kwenye hutuba za Ijumaa, tena sheria inaturuhusu kuwafukuza watu ambao, wanawake ambao hawakujistiri. Anawekwa mtu wa kukontrol hijabu za wanawake au kuvaa vizuri out, uone kama hawatokuwa na adabu. Kwenye hutuba za Ijumaa fukuza. Wewe ruhusa ya Mtume haikuhusu, rudia nyumbani, si ndio jamani? Kwenye viwanja vya Laidi watolewe wote, uone kama kuna mwenye atotokaga hapa ajieneze. Na papo wengine wakishakuwa katika hayo mazingira, wale watoto wadogo tunawaandaa, wako wanakuwa wanaona kile kitu kinakemewa, wanafanya ah, kumbe kuvaa vibaya haviruhusiwi, anakuwa katika hayo mazingira. Lakini ikiwa kama tutaendelea kukaa hivi, tunakaa kimya hivi, itakuwa ni shida. Sasa hii kunyamaza nyamaza hii ndio hizi mnaona tunakuwa tunapata matatizo, tukipata vitu havina baraka, yani vitu tuko navyo lakini hatuoni baraka. Allah ametutoa nyoyo za kanaa, za kuridhika. Tuko na vitu, tuko na neema, tuko katika ulimwengu ambao tunasema ni ulimwengu wa maendeleo, lakini bado nafsi hazijakuwa nini? Hazijatosheka. Wale ambao waliishi hizo zama ambazo tulikuwa tunasema ni zama ambazo hakuna teknolojia, hakuna sayansi, lakini waliishi kwa yale maisha, wanafanya nini? Wametosheka. Lakini leo tuna magari, tuna nini, lakini bado hatujafanya nini? Hatujatosheka. Kwa hiyo kitu kikubwa katika jamii kwa Muislamu ni mtu kuwa na roho ya kuridhika, ule uchamungu kaujenga kwenye nafsi yako. Allah anafika anakupa baraka kwenye maisha na anakujalia kuwa na nafsi iliyofanya nini? Iliyotulia. Hakuna kimbilio isipokuwa ni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwenye uchamungu ndio kimbilio. Kwa hiyo tukemeane, tuzidi kupigana vita kwa maovu ambayo tunakwenda tunayafanya sisi kwa sisi baina yetu. Hii ndiyo nusra yetu duniani na akhera. Naam.
Jamani,